Karibu mpenzi mtazamaji wa RUBABA TV, na kama tunavyoona hapo kwenye kichwa cha habari, leo nataka nizungumzie kitu tofauti kidogo. Leo nataka nizungumze na wafugaji wa ng'ombe, lakini sio wafugaji wa ng'ombe ambao wamejikita hasa kwenye upande wa ng'ombe wa maziwa. Leo nataka nizungumze na watu ambao wanafanya ufugaji wa ng'ombe kwa ajili ya kunenepesha na kuweza kuuza, kwa sababu tunafahamu wafugaji wa ng'ombe wanakuwa na purpose mbili hasa. Wengine wanafuga ng'ombe kwa ajili ya maziwa, lakini wengine pia wanafuga ng'ombe kwa ajili hasa ya nyama. Sasa nataka leo nikupe elimu na nikupe maarifa namna gani ambayo unaweza ukampa formula nzuri ambayo itamwezesha ng'ombe wako aweze kunenepa, lakini pia kuweza kuleta uzito kwa wakati sahihi. Kwa sababu tunafahamu wafugaji wengi unakuta wanafuga, hasa wanaofuga ng'ombe za kienyeji, unakuta anafuga ng'ombe muda mrefu sana, lakini matokeo yake yanakuwa ni mabaya. Kwa maana hiyo kwamba wanakuwa na kilo chache. Sasa nataka nikueleze na nikufundishe sasa kwa wewe mfugaji ambaye unafuga kwa ajili ya nyama, ni namna gani ambavyo unaweza ukamnenepesha ng'ombe wako. Nitakupa formula, lakini pia nitakupa maelezo ya msingi. Kwa hiyo cha msingi kufanya kusubscribe, lakini pia mjulishe na mwenzako ili aweze kujifunza vitu kadha wa kadha. Na pia unaweza ukatutafuta hapo katika mawasiliano yetu hapo kwa ajili ya consultation na usaidizi zaidi. Tunafahamu kuna aina za ng'ombe ambazo zinakuwa zinafanya vizuri sana katika uzalishaji wa nyama, kwa maana kwamba wanakuwa na uwezo wa kukuletea matokeo mazuri, lakini pia wanakuwa na uwezo wa kukuletea tija endapo utafata formula, lakini pia utafata utaratibu mzuri wa kuweza kuwafuga. Sasa lakini generally tu nataka nikueleze kwanza kabla ya kuweza kwenda kwenye formula namna gani ambavyo unaweza ukazitambua sifa za ng'ombe ambaye anafaa kunenepeshwa, kwa sababu sio kila ng'ombe anafaa kunenepeshwa, lazima ufanye selection. Kama ilivyo kwa ng'ombe wa maziwa kuna sifa za ng'ombe bora wa maziwa, basi hata katika kunenepesha pia kuna sifa. Huwezi ukamchukua tu ng'ombe yoyote ukaweza kumnenepesha, lazima awe na sifa na awe na vigezo maalum. Kitu cha kwanza, ng'ombe anayechaguliwa kwa ajili ya kunenepeshwa ni lazima asiwe na umri chini ya miezi 6, lakini asiwe na umri zaidi ya miaka 2. Kwa hiyo ni lazima achaguliwe between hapo. Tu na ng'ombe wako ana miaka 6 anataka ameshazeeka, basi ndio unamchagua kwa ajili ya kumnenepesha. Hapana, utakuwa unakosea. Lakini kitu kingine pia ni lazima awe na umbile ambalo ni mrefu wa kimo, lakini na miguu yake, lakini pia awe mpana. Ina maana awe mrefu wa kimo, lakini pia miguu yake iwe ni mirefu na strong, au imara, lakini pia awe na mwili mpana. Hiyo ni sifa nyingine ya msingi. Na mwisho kabisa ni lazima au asiwe na dalili wala historia ya magonjwa. Na maana kwamba usichague kwa sababu ng'ombe huyu anaonekana labda amezoofika sana au labda ameshindwa kuleta tija, basi unaamua kumnenepesha. Hapana, lazima awe na afya nzuri, lakini pia asiwe na historia au asiwe na tabia ya kuwa na magonjwa, kwa sababu tunafahamu kivyovyote vile magonjwa hayaambatani na afya. Ina maana ukiwa na magonjwa tayari umelaka afya. Kwa hiyo kivyovyote vile ng'ombe hawezi kunenepa kama akiwa na asili au akiwa na magonjwa mengi. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi sana vya kuweza kuzingatia kabla ya kuweza kuchagua ng'ombe ambaye unataka wewe kuweza kumnenepesha kwa ajili ya kufanya biashara. Ni vyema zaidi pia kuweza kumuhusisha mtaalamu aweze kusaidia katika hatua ya uchaguzi au katika ushauri unapotaka kufanya ufugaji huu. Kwa upande wa mchanganuo wa chakula, tunaweza tukaenda makini kidogo. Basi kama una pen na karatasi basi unaweza ukachagua, ukachukua kwa ajili ya kunakili vitu ambavyo nitakavyovitaja. Lakini kitu cha msingi kwanza au kitu cha angalizo kabla sijaanza kutaja, tunafahamu kwamba formula, hamna formula moja ambayo inakuwa ndiyo perfect. Kuna formula tofauti tofauti. Kwa hiyo hii ni moja kati ya formula nyingi ambazo zinaweza zikawa zinapatikana na zikawa zinafanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo ni muhimu kufanya uchaguzi mzuri na kuweza kufanya utafiti mzuri ili kuweza kufuata formula ambayo inakufit na inakufaa zaidi. Lakini kitu kingine pia, ukiona formula inakataa, ni lazima zingatia kubadilisha, kwa sababu kama nilivyosema formula hii inaweza kufanya vizuri huku, lakini isifanye vizuri sehemu nyingine kulingana na sifa, kulingana na vitu kadha kadha. Kwa hiyo hakikisha pia unafanya ufuatiliaji wa formula yako kabla ya kuanza, kama inaleta mabadiliko chanya au hasi. Lakini kitu kingine pia cha kuongezea hapo ni kwamba hakikisha pia unachagua malighafi ambazo zinapatikana kwa urahisi lakini pia kwa nafuu katika eneo lako. Usije ukajikuta unachagua formula ambayo ina gharama sana na mwisho wa siku unaikuta inakushinda au inashindwa kuleta ufanisi. Sasa kwa haraka haraka tuanze kuweza kutaja hizo formula. Sasa katika formula, kwanza aina ya chakula ambavyo vinahitajika ni tofauti tofauti, lakini pia nitataja kwa asilimia.
I mean asilimia ya chakula ya aina ya chakula ambayo inahitajika katika mchanganyo mzima. Jumla ya asilimia ni 100%, lakini kila aina ya chakula ina asilimia zake katika hiyo asilimia. Na maana nadhani umenielewa ndugu mpenzi mtazamaji. Sasa tunaanza nafaka. Tunaposema nafaka, ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani unafahamu tunazungumzia mahindi na nafaka zingine. Unaweza ukachagua mojawapo, lakini katika mchanganyo wako ni lazima uweke 62%. Na maana 62% ya mchanganyo wako inatakiwa kuwa nafaka. Lakini pia kwa 4% weka molasses. Na maana molasses nafahamu kila mtu kama mfugaji unafahamu, na zinapatikana katika maduka au agrovet, I mean au agrovet au maduka yote ya kilimo, I mean vyakula vya mifugo unaweza ukapata molasses. Lakini pia mchanganyo mwingine ni madini na vitamin. Katika mchanganyo mzima pia hakikisha unaweka 5% madini na vitamin. Pia unaweza ukapata katika agrovet au katika maduka ya vyakula vya mifugo. Lakini kia kitu kingine pia hapo mashudu. Tunazungumzia mashudu, yanaweza kuwa ni ya alizeti, yanaweza ikawa ni ya cotton, lakini cha msingi ni mashudu. Hakikisha unatafuta ambayo yanapatikana kwa urahisi, na katika formula yako basi weka 9% yawe ni mashudu. Na mwisho mchanganyo mwingine pia ni, au chakula kingine ni majani. Na maana hapa tunazungumzia hasa hay. Kwa wafugaji wanaelewa hay ni chakula gani. Kwa hiyo pia katika mchanganyo wako unaweza ukachanganya kwa 20%. Lakini kitu kingine pia cha msingi na cha muhimu sana, ni lazima umpe maji ng'ombe wako wakati wote. Hakikisha muda wote katika banda lako kuna maji mazuri na masafi, na wakati wote yanatosha. Kwa hiyo ukifanya hivyo, ndugu mpenzi mtazamaji, basi kwa namna moja au nyingine unaweza ukaona mabadiliko katika ufugaji wako au katika ulishaji wako, katika unenepeshaji wako wa ng'ombe wa wanyama. Ni hicho tu ambacho nitaka nizungumze kwa siku ya leo, na nitaka nikujuze, na ni tumaini langu umefahamu na umeelewa kitu. Kuna mengi ambayo unatakiwa kujifunza, basi unaweza kutafuta katika contact zetu au unaweza ukachagua huduma zetu, basi sisi tukaweza kutafuta kwa kuweza kusaidia na kuweza kufanya wewe ukafanya ufugaji au kilimo yenye tija. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Usiache kusubscribe, lakini pia bofya alama ya kengele na mjulishe mwenzako ili aweze kujifunza na kufahamu vitu kadha wa kadha. Asante.